Karibu sana mtazamaji wa Ayoma TV na mfuatiliaji wa Ayoma Media kwa ujumla popote wapo, pale wapo. Sasa nikupitishe katika kutazama muonekano wa uwanja wa michezo wa Obed Ita Chilume Stadium uliopo hapa Francistown nchini Botswana, ambapo tutakwenda kukutana baina ya wenyeji wa nchi hii kwa maana Jwaneng Galaxy ambao wanakwenda kuumana dhidi ya Simba Sports Club kutokea nyumbani Tanzania. Hivi ndivyo ambavyo unaushuhudia uwanja huu kwa picha ya nje, lakini huu ni muonekano wa nje na baadaye nitakuonyesha ama unakwenda kushuhudia muonekano wa ndani wa uwanja huu kwa mbali katika picha kutokea barabarani zaidi ya kama mita 200 hivi unaushuhudia uwanja huo, lakini hivi ndivyo ambavyo unautazama sasa namna ambavyo uwanja ukiwa unaonekana, na hii ni kwa ndani ya fensi yake ya kwanza, ukiwa sasa tayari kuhakikisha kwamba kwa nje muonekano wake ni mzuri. Uwanja huu nimekujuza kwamba ni uwanja ambao zamani ulikuwa unafahamika kama Francistown Sports Complex, ambao baadaye ulibadilishwa jina kutokea jina hilo na sasa unaitwa Obed Ita Chilume Stadium, na jina hilo lilibadilishwa mnamo mwaka 2019 Oktoba 11 pale ambapo wenyewe walidhani ama waliona kuna haja ya kuupa uwanja huo jina hilo mahususi la kiongozi wa zamani wa maeneo tofauti tofauti ya nchi hii ya Botswana, lakini pia katika mwanzilishi wanasema hivyo wa vitongoji Bwana Obed Ita Chilume Stadium, ambaye yeye alikuwa mwanasiasa, alianza siasa zake mwaka 1962, ambaye wengi walifurahia baada ya kuanzisha vitongoji, ambapo mpango huo baadaye ulitekelezwa na katika wilaya zote. Kwa hivyo wanamsifu katika hicho ambacho ameweza kukitengeneza. Hapa ni sehemu ambapo watakuwa wanapita wa mashabiki, kwa maana yale mageti ambayo yatakuwa yanaruhusu sasa kuweza kupita. Kama ni kule nyumbani kwa wale watu wa N-card, pengine ingekuwa anasimama eneo hilo kwa ajili ya kupunch zile kadi kabla ya kuwaruhusu sasa kuingia ndani moja kwa moja, kila mmoja kwenda kutafuta nafasi yake ya kuweza kukaa. Hizo ni taa zake kama ambavyo unashuhudia, zinaruhusu pia taa, licha kwamba mchezo utachezwa mchana kwa maana saa 9 alasiri kwa saa za hapa Botswana, ambapo utakuwa ni sawa na saa 10 za jioni kwa saa za nyumbani Afrika Mashariki. Lakini haya ndio mageti yake, kwa maana fence yake kwa unashuhudia upande mwingine kule ni mageti ambayo yatakuwa yanaruhusu wa mashabiki kuweza kuingia katika mageti mengine ambayo kwa muonekano wake unaona namna ambavyo kila kitu kiko sawa bin sawia. Ni mchezo ambao hapa wote ni wageni kwa sababu Jwaneng Galaxy wenyewe wanatumia zaidi uwanja ulioko mji mkuu wa taifa hili kwa maana ya Gaborone, na hata mara ya mwisho wakati wanacheza dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo Simba alishinda magoli 2-0 licha ya kwamba aliondoshwa mashindanoni baada ya comeback ambayo alifanya Jwaneng Galaxy katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Walichezea kule katika uwanja wa taifa hili la Botswana ambao uko kule Gaborone. Sasa uwanja ule umeonekana kwa vigezo vya CAF vya msimu huu haujakidhi, kwa hivyo unahitajika kuhakikisha kwamba unawekwa maboresho mazuri, na uwanja uliokidhi ni huu sasa wa Obed Ita Chilume Stadium, na uko tayari kama ambavyo unashuhudia ngazi hizi za kuruhusu kuingia, lakini kwa mbali kule unaiona pitch yenyewe ambayo baadaye nitakuonyesha jinsi ambavyo inaonekana, lakini hivi ndivyo ambavyo unaishuhudia kwa mbali ikiwa iko sawa bin sawia. Ni pitch ya nyasi asilia kama ambavyo zipo nyasi za uwanja wa Benjamin Mkapa katika muonekano wake huo, lakini pia katika muonekano mzuri na ang'avu kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa bin sawia. Jirani na hapa upo uwanja wa PG Matante International Airport ambayo jana nilikupa taarifa yake wakati nipo pale airport nikiwasubiri wekundu wa Msimbazi Simba waweze kuwasili. Nilikuonyesha ujirani wa eneo hili la uwanja huu wa Obed Ita Chilume Stadium, ambapo upande wake wa pili ndiko ambako unapatikana uwanja wa ndege wa PG Matante International Airport ama uwanja wa ndege wa kimataifa wa PG Matante, ambao eneo hili ni eneo ambalo ni zaidi ya kilomita 450 kutokea Gaborone, kwa maana kaskazini mashariki kutokea mji mkuu wa Botswana Gaborone, lakini pia ni takriban kilomita 2.4 kutokea magharibi ama eneo la magharibi ulipo mji ama jiji la Francistown. Kwa hivyo ni parefu kidogo, lakini panapitika, Panafikika, panaendeka. Angalia jengo hili lililotengenezwa mithili ya gorofa hapa, ni watakuwa wanapita watu wale wanaokaa juu kabisa kule kwenye mzunguko. Kama ni uwanja wa Benjamin Mkapa, basi watu wa eneo hili wangekuwa ni wale wanaokaa kwenye viti vya kijani, ile floor ya mwisho kabisa, ambao watakuwa wengine upande wa pili watakuwa wanapandia humo, lakini hapa unaweza ukapanda moja kwa moja unakwenda mpaka juu kabisa hivi, alafu upande wake wa pili huko ndio kuna njia ambayo itakuwa ina ruhusu kuingia moja kwa moja mpaka kwenye majukwaa yale ambayo unayaona kwa mbali kidogo, kama ambavyo nakuonyesha hapo, ikiwa ni eneo zuri kama ambavyo limetengwa. Hili ni eneo la vyoo, vyoo vyake vikiwa haviko mbali sana na sehemu ya uwanja huu, licha kwamba vyoo vipo kwa nje, tofauti na uwanja wa Benjamin Mkapa kwamba kule kule jukwaani unatoka tu choo bingo kidogo hivi vyoo vipo na kila kitu kiko sawa, lakini eneo hili vyoo viko kwa nje, lakini kila kitu kiko murwa kweli kweli. Ile njia nilokuwa nakwambia ambao watakuwa wanapita watu ndio kama hivyo ambavyo umeiona, na hii ni sehemu ya muonekano wa rada ya kule katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa PG Matante Stadium na muonekano wake wa nje, maeneo mandhari yanayozunguka ama yanayozunguka uwanja huu, na cha jirani zaidi kama nilivyokujuza ni uwanja wa ndege pamoja na barabara kama ambavyo unashuhudia hivyo, magari yakiwa katika shughuli zake za usafirishaji hapa na pale. Nchi ambayo kwa mara ya kwanza nimesafiri taifa ambalo sijakutana na boda boda. Botswana hakuna boda boda, hakuna pikipiki hata ya kuombea maji. Kwa ndani unashuhudia majukwaa ambayo sasa mashabiki watakuwa na jukumu la kwenda kukaa hapo murwa kweli kweli. Kibaya tu ni mvua isinyeshe katika majukwaa hayo. Mvua ikinyesha basi mambo yatakuwa dhaifu hali, lakini isiponyesha mambo yatakuwa mwake mwake. Na lile ndio geti la kwanza kabisa barabarani kama ambavyo unalishuhudia kule jiliko jirani zaidi na barabara. Baada ya hapo utakuwa una flow ama unasogea sasa na barabara hiyo inayokuja kama ambavyo unaishuhudia hivyo. Hiyo ndio inakuruhusu sasa kuweza kuingia kabla hujakutana na geti lingine. Sasa mageti ambayo yenyewe ni ya kupunch, lakini pia kuna mageti ya kupita magari ambayo unaweza ukapita na kila kitu kikakuwa ama kikawa sawa bin sawia. Maeneo haya ndio yale ya kupunch tiketi na kuhakikisha sasa ukishapita hapo basi we uko tayari kwenda kushuhudia mtanange huo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Otherwise kuwe na sababu nyingine kwamba umeharibu ndani huko ukakamatwa na jeshi la polisi wakakuondoa, mambo mengine yatakuwa ya hapo sasa yako mikononi mwao. Lakini pia pengine hatuombei, lakini labda pengine upatwe na maradhi ama madhara ndani huko utatolewa, na ndicho ambacho kitakufanya pekee ushindwe kushuhudia mchezo baada ya kupita kwenye mlango kama huu ama kwenye geti kama hilo. Taa zake unazishuhudia kama zilivyo, zikiwa katika muonekano mzuri na maridadi, kila kitu kikiwa sawa bin sawia, na hakuna namna yoyote, lazima kipigwe kuhakikisha mnyama Simba anastafuta alama tatu. Hii ni ile TV ya ndani ya uwanja ama scoreboard ya uwanjani ambayo itakuwa na jukumu la kuonyesha matokeo ndani ya dakika 90 za mchezo huo, sababu ni mchezo wa makundi, huwa una zaidi ya dakika 90. Otherwise iwe za nyongeza za mwamuzi aamue nani acheze kwa wakati gani, lakini hivi ndivyo ambavyo unaoshuhudia sasa uwanja wenyewe wa Obed Ita Chilume Stadium. Naendelea kukuonyesha muonekano wa nje wa uwanja huu wa Obed Ita Chilume Stadium, lakini hivi ndivyo ambavyo unashuhudia upande wa juu, taa zake zikiwa zinaonekana na majukwaa yake yakiwa yanaonekana hivyo, na kwa mbali ukiwa unashuhudia hivyo mashabiki eneo ambalo watakaa na kuona kila kitu kinakuwa sawa bin sawia, kuhakikisha mambo yanakuwa mazuri. Sasa naingia ndani ya uwanja wa Obed Ita Chilume Stadium, na hii ndio pitch yake kama ambavyo unaishuhudia ikiwa hivyo katika muonekano angavu, katika muonekano mzuri, na kwa mbali kule ukiwa unashuhudia majukwaa ya mashabiki hao ambayo yatakuwa mahususi kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa bin sawia. Ni eneo la uwanja mzuri, nikujuza kwamba ni uwanja ambao ni mdogo kiasi, sijui nini ambacho kinachangia kusababisha sisi nyumbani Tanzania licha ya kuwa na viwanja vingi vikubwa, lakini tunashindwa kuvimanage na kuweka kila kitu kikawa sawa bin sawia na kuwa na viwanja bora kama hivi. Hiki kiwanja kinachukua takriban watu 20,000. Kiwanja kinachukua takriban watu 26,000. Sasa fikiria watu 26,000 madhe Unashindwa kufanya jambo nyumbani kule. Tuna viwanja vingi ambavyo viko chini ya Chama cha Mapinduzi ambavyo vinashindwa kufanyiwa ukarabati murwa, ambao pengine tungekuwa na viwanja bora kweli kweli. Lakini nafikiri kuelekea kwenye AFCON mwaka 2027 mambo yote mikononi mwa serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan yatakuwa murwa na yatakuwa maridadi kweli kweli kuelekea kwenye mambo hayo ama mashindano hayo ya AFCON mwaka 2027. Hii ni upande wa juu sasa kwenye wanapokaa wale watu wa VIP. Wale watu wa VIP hapo utaona kama anaonekana kwa mbali ukiwa na shuti ni nje ama ni nje kwa umekingwa na kioo kwa ndani, lakini bila shaka nachokusudia kukuonyesha umekiona, na hivi ndivyo ambavyo nakusudia kwamba hapa ni eneo ambalo watu wa VIP kwa uwanja huu wanazuiwa na kioo. Kwa hiyo ukifika wakati kama mambo yatakuwa kuna baridi sana, wanaweza kufunga vioo alafu wakaangalia mechi wakiwa ndani ya vioo, lakini in case mambo mazuri, joto, jua linawaka, wanafungua vioo na kila kitu kinakwenda sawa. Sasa kioo kimefunguliwa na hivi ndivyo ambavyo inaonekana wa sehemu ambapo watakaa watu wa VVIP, wale ambao watakuwa hapa ndio sasa wale wenye tiketi zenye gharama kubwa kweli kweli, au hata wale waalikwa, maanake kuna wengine wanakaa VVIP kumbe ni wageni waalikwa tu, hawajalipia chochote. Lakini huu ndio muonekano wenyewe wa uwanja Obed Itani Chilume Stadium hapa nchini Botswana.